Mr. Pimbi anakosa gani? Mr. Pimbi anakosa gani?
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia harakati za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao tumekutana hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio? Bwana, bila shaka unafahamu siku mbili ama tatu zilizopita kuna tukio ambalo lilimkuta ama lilimkumba Mr. Pimbi comedian. Jamaa alikamatwa na polisi, jamaa alipigwa pingu na kuletwa kituoni hapa. Sasa PTV Tanzania tukasema leo tufike kwenye kituo cha polisi, kituo cha kati kwa ajili ya kufuatilia kitu gani ambacho kinaendelea hapa kituoni kuhusu Mr. Pimbi, lakini pia kama tutapata nafasi ya kuzungumza na polisi aliyemkamata Mr. Pimbi na kumuingiza kwenye hiki kituo, basi tutajua kitu gani ambacho kinaendelea. Twenzetu moja kwa moja kwenye kituo cha polisi, twende moja kwa moja kwenye kituo cha polisi ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho kilimkumba Mr. Pimbi. Mtazamaji, na hivi ndivyo tunaelekea kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kufuatilia tukio la Mr. Pimbi linaendeleaje mpaka dakika hii, kwa sababu watu wengi wanajiuliza labda Mr. Pimbi kakumbwa na tukio gani hadi kuweza kuingizwa kwenye kituo hiki cha polisi. Tuliona Mr. Pimbi amepigwa pingu, watu wengi waliweza kujiuliza kitu gani ambacho kimemkuta Mr. Pimbi. Mtazamaji, twende moja kwa moja ili kuzungumza na askari ambaye alimkamata Mr. Pimbi. Basi mtazamaji, tupo kituoni hapa kwa ajili ya kufuatilia tukio zima ambalo lilimkumba Mr. Pimbi, na tusubiri kidogo, labda kama tutapata nafasi ya kukutana na askari ambaye alimkamata Mr. Pimbi na kuweza kumuingiza kwenye kituo hiki. Mashabiki na wadau mbalimbali wa Mr. Pimbi waliweza kujiuliza labda Mr. Pimbi kakumbwa na tukio gani hadi kuweza kukamatwa na kuletwa hapa kituoni. Tuingie ndani sasa, kama tunaweza kupata ruksa ya kuzungumza na yule afande ama askari ambaye alimkamata Mr. Pimbi. Hodi humu ndani. Hodi.
Karibu.
Shikamoo afande.
Salama, habari yenu?
Salama kabisa. Habari ya kazi?
Nzuri.
Habari ya majukumu?
Njema, njema, njema.
Sawa bwana, sisi kama PTV Tanzania tumefika katika kituo hiki kwa ajili ya kufuatilia tukio zima ambalo lilimkumba Mr. Pimbi, mchekeshaji maarufu nchini Tanzania. Tulimuona alikamatwa, lakini pia tulimuona akiingizwa kwenye kituo hiki. Tukasema tusogee karibu kwenye kituo hiki kuweza kufuatilia kiundani zaidi. Labda Mr. Pimbi amekutwa na tukio gani ambalo lilisababisha ama lilipelekea yeye mpaka kuweza kukamatwa na kuingizwa ndani ya kituo hiki. Karibu afande.
Asante. Kwanza kwa majina, mimi ni Inspector Ndeshau, mkuu wa kituo cha hapa kati. Niseme tu hilo tukio hata mimi nimeliona. Baada ya kuona niseme kweli huyo kijana maarufu kama Mr. Pimbi kweli amekamatwa na yupo ndani, na kwa sababu tu dhamana ni haki ya mtumiwa. Nadhani mpaka leo utaratibu wa dhamana utakuwa umekamilika, kwa sababu tulikuwa hatujamtoa, upelelezi ulikuwa bado haujakamilika, lakini nadhani tunaenda kukamilisha upelelezi na baada hapo tutahakikisha kesi yake inafikishwa mahakamani.
Sawa, lakini ndugu afande, kuna wadau na mashabiki mbalimbali wa Mr. Pimbi, lakini pia ndugu wa Mr. Pimbi wana hamu ama wanatamani sana kusikia tukio gani ambalo lilimkumba Mr. Pimbi hadi kukamatwa kuingizwa ndani ya kituo hiki.
Niseme kwamba tumesema upelelezi bado unaendelea, kwa hatuwezi kusema kesi yake tutakuwa tunaharibu upelelezi, lakini niseme tu la kuasa wananchi tuendelee kuzingatia sheria na kanuni za kuishi kama binadamu na utu ndani ya nchi yetu, tuwe wazalendo. Baada ya hapo, Haya mambo yote anayowapata akina Mr. Pimbi, wananchi wataendelea kuwa na amani na kuwa na mshikamano na umoja. Tofauti na hapo, basi niseme ukivunja sheria, jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria na kanuni zinafuatwa za nchi. Ni hivyo tu na hamna jambo lingine.
Lakini watu waliweza kuzungumza maneno mengi sana siku ya jana, na ukiangalia Mr. Pimbi amekaa hapa kituoni takriban siku mbili ama tatu hivi. Wanatamani angalau kupata kidokezo chochote kile ambacho labda Mr. Pimbi amekutwa nacho. Unaweza japo kwa ufupi tu, kwa sababu watu bado wanajiuliza maswali mengi sana.
Niseme kama nilivyoeleza kwamba hamna lingine zaidi, upelelezi bado unaendelea, lakini huyu Mr. Pimbi nadhani leo dhamana yake itakamilika na ataachiwa. Lakini niseme hakuna jambo lingine zaidi ya kuendelea kuishi kwenye nchi kwa kuzingatia kanuni na sheria. Yaani kuto kujiingiza kwenye kutenda makosa ya jinai. Na nyie kama waandishi wa habari, waambieni wananchi kwamba wazingatie sheria na nini na kanuni. Iwe kuishi kwenye jamii, iwe ni kwenye mitandao, sehemu yoyote ile, zingatia sheria na kanuni za nchi. Baada ya hapo utaishi kwa amani na uhuru popote pale uendapo. Nchi yetu hii ni nchi ya kuzingatia sheria na kanuni, lakini ni nchi ya kuzingatia kuishi, kuzingatia sana utu wa mtu, na hivyo ukizingatia kanuni nadhani haya mambo yote hayapo. Kwa huyu Mr. Pimbi alikamatwa na alikuwepo hapa kituoni kwangu na leo anaachiwa kwa dhamana. Kwa baada ya hapo nadhani mtajua mengi zaidi, lakini sisi nia yetu ni kwamba wananchi wazingatie sheria na kanuni, na nyie pazeni sauti, watu wazingatie kanuni na nini, kanuni za nchi na sheria.
Labda wewe ni afande, tungeweza kufahamu ama ukatufafanulia labda ni vitu gani ambavyo huwa vinapelekea ama vinachangia vijana wengi kuweza kuingizwa kwenye mambo ambayo sio mazuri, ambayo hayapendezi jamii, kama hivyo Mr. Pimbi mliweza kumkamata.
Asante. Yapo mambo mengi, lakini tunatamka yale mambo ambayo ni kipaumbele kwa sasa hivi. Vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na mitandao. Sisi kama serikali tutahakikisha uko kwenye magrupu yenu, kwenye mitandao aina yoyote. Kwa mtu atakayejidai labda mitandao ni nchi tofauti na nchi tuliopo, sisi tupo popote pale, tutazingatia, tunakudaka na tunakukamata kwa kosa lolote iliyo la kujihusisha kwa mitandao, aidha kujihusisha na makosa mbalimbali, sisi tutahakikisha tunakukamata. Kwa mimi sitaki kujua na kusema kwamba Mr. Pimbi anakosa gani, lakini yeye tu ni mfano. Wako vijana wengi wanafanya makosa ya kimtandao, kutukana watu, kurusha habari mbalimbali, hayo tuachane nayo. Lakini kosa la Mr. Pimbi nadhani mtalijua baada ya pale kwamba kesi ishafikishwa mahakamani. Mimi natoa tu hii kama rai kwamba vijana tuzingatie sheria na kanuni hivyo.
Sasa nirudi tena kwako, labda kwa kukamatwa kwa Mr. Pimbi, unadhani vijana wengine waliobaki wamejifunza kitu gani? Kwa sababu Mr. Pimbi bado ni kijana mdogo sana, lakini pia ni maarufu. Vijana wengine waliobaki bila shaka wameona kukamatwa kwa Mr. Pimbi, wajifunze kitu gani?
Waishi kwa kuzingatia sheria na kanuni za nchi popote pale ulipo, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kazini kwako, iwe ni ofisini kwako, hata we mwandishi wa habari, ishi kwa kuzingatia kanuni na mienendo na misingi ya kazi yako, miiko ya kazi yako. Ukikiuka miko yako, nadhani urafiki utakuwa umeishia hapa. Sisi tutakukamata, tutakufungulia kesi ya msingi, tutahakikisha unafikishwa mahakamani. Tuishi kwa kuzingatia sheria na kanuni. Jeshi la polisi tunahakikisha kwamba mtu yoyote anayevunja sheria ya nchi, anayefanya makosa ya jinai, sisi tutadili nao popote pale. Asante.
Tunashukuru sana afande.
Asante na kazi njema.
Pia tunakutakia kila laheri kwenye kazi zako za ujenzi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante, asante. Haya.
Sawa, mtazamaji, ni kwamba huyo ni askari wa kituo hiki cha kati. Tumezungumza naye machache kidogo kuhusu tukio ambalo lilimhusu Mr. Pimbi, na huyu ndo askari ambaye alimkamata Mr. Pimbi akampiga pingo na kumuingiza kwenye kituo hiki. Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia vitu ambavyo amevizungumza, lakini pia amewaasi ama amewasihi vijana mbalimbali ambao muda mwingi wanafanya matukio ya uvunjifu wa sheria ama uvunjifu wa amani. Bila shaka umeweza kumsikia na umemuelewa. Kwa hiyo Mambo mengi tutaendelea kuzungumza, na amezungumza kwamba tayari Mr. Pimbi huenda leo akaachiwa kwa dhamana. Kwa hiyo tuendelee kusubiri dhamana Mr. Pimbi, na tutakutana hapa hapa ili kukuletea mwafaka wa tukio zima la mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Mr. Pimbi. Tunashukuru sana.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?